Ule msemo ambao ulikuwa unatumiwa na Harmonize, bring me back, unajua take me back na vitu kama hivyo. Harmonize amezungumza sana hayo maneno kupitia ukurasa wake wa Instagram, and of course nafahamu alikuwa analilia nini. Harmonize alikuwa analilia penzi la Kajala. Sasa ni kama Kajala naye ameamua kulilia kile ambacho Harmonize alikuwa anakililia kupitia ukurasa wake wa Instagram. Kajala naye kupitia ukurasa wake wa Instagram bwana amemwambia Harmonize take me back, alafu then akasema au basi. Moja kati ya story ambayo ilikuwa kubwa zaidi ni baada ya Kajala kuonekana ameposti moja kati ya video ambayo inaonyesha ina gari yenye plate number ya Kajala, na tunakumbuka Harmonize ni mmoja kati ya wasanii ambaye aliweza kufunguka kupitia mitandao ya kijamii na akasema kwamba ameamua kumnunulia gari aina ya Range Kajala kwa sababu ya kumwomba msamaha na kuendelea kubembeleza kile ambacho kiliwahi kutokea. Na kila mmoja aliweza kuzungumza la kwake. Wengi waliweza kusema kwamba Harmonize anamlaghai Kajala, lakini pia wasemaji mbalimbali akiwepo Juma Lokole ambaye naye pia aliweza kuumbuka kwa kile ambacho ameweza kusema yeye ni baada ya tetesi kusambaa kwamba Harmonize pamoja na Kajala wamerudiana. And of course tunaweza tukasema hivyo kwa sababu kupitia Insta story ya Kajala aliwahi kuposti video kwa mara ya kwanza, video ikionyesha rafiki yake wa karibu akiwa amesimama kwenye gari ambalo lina plate number yenye jina la Kajala, na hiyo inaonekana wazi kabisa hakuna gari nyingine ambazo zina plate number yenye jina la Kajala zaidi ya hizo ambazo Harmonize aliweza kuzinunua na kuendelea kuposti kwenye mitandao ya kijamii. So Kajala ameweza kutumia ukurasa wake wa Instagram na akawa naye anamwambia sasa hapa Harmonize kwamba take me back, then akasema au basi as I told you. Sasa kitu ambacho kimetokea ni kwamba tunafahamu Kajala ni mmoja kati ya warembo ambaye anapenda sana mambo ya dini, ni mtu wa Mungu kama vile ambavyo Harmonize amekuwa akimuimba pia kwenye nyimbo zake. Amekuwa akisema kwamba Kajala ni mmoja kati ya warembo ambaye ni mtu wa Mungu na hiko ndicho ambacho kinamfanya yeye ampende zaidi. So ni moja kati ya vitu ambavyo amekuwa akivizungumza Harmonize na ameweza kuahidi. Tunafahamu Harmonize anaitwa ni Rajabu, ni Muislamu pure kabisa na familia yake wote ni Waislamu. So Harmonize ameweza kuahidi kwamba ataenda naye siku moja kusali kanisani kama vile ambavyo Kajala amekuwa akifanya kila Jumapili na siku ambazo zinakuwa ni siku kwa ajili ya kwenda kusali. So unaweza kuona jinsi gani ambavyo penzi linazidi kumtesa Harmonize na linazidi kumbadilisha Harmonize, lakini pia nikukumbushe tu kwamba Harmonize ameamua kusema kabisa kwamba anampa umeneja, kwamba Kajala atakuwa ni meneja wa Harmonize. Lakini pia Mwijaku aliweza kutia neno kuhusiana na kauli hiyo ya Harmonize kumpa umeneja Kajala. Moja kati ya jambo ambalo lilikuwa lina maswali mengi sana kwa mashabiki wengi kwamba inawezekanaje Harmonize akaamua kumpa umeneja. Unajua mtu kuwa meneja wa msanii mkubwa kama Harmonize alafu ni watu ambao wapo kwenye mahusiano, inaleta kidogo ukakasi, na ni moja kati ya kitu ambacho wengi wamekuwa wakizungumza kwamba huenda Harmonize anafanya hivi kwa sababu ya mapenzi, anafanya hivi kwa sababu ameteswa sana na penzi la Kajala na vitu kama hivyo. Lakini pia wengi wakawa na shauri kwamba Harmonize inabidi atulie ili aweze kufanya maamuzi ambayo ni sahihi zaidi kuliko kuamua kumchukua Kajala kama meneja wake, lakini pia kama mpenzi wake. Swala hilo limeweza kuleta tafrani kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii, lakini pia watu mbalimbali wameendelea kutoa maoni yao kuhusiana na hiko ambacho Harmonize ameamua kukiposti kupitia ukurasa wake wa Instagram. Lakini pia tumeona uthibitisho zaidi kutoka kwa meneja wake Chopa TZ ambaye ni meneja pia wa Harmonize, ambaye ameweza kuthibitisha kwamba Kajala atakuwa ni meneja wa Harmonize na akawa amemkaribisha Konde Gang na amemkaribisha kufanya naye kazi kwa pamoja ili waweze kulipeleka gurudumu. Mwijaku yeye aliweza kupongeza na kusifia kile ambacho Harmonize ameweza kukisema na kufanya uamuzi huo wa kumpa umeneja Kajala, na akasema kwamba Kajala ni mmoja kati ya warembo ambaye amefanya kazi kubwa sana. Amesema kwamba ni mrembo ambaye ameweza kufanya tasnia ya Bongo Movie ikarudi kwa kasi, ameweza kumshauri Ramata na vitu kama hivyo. So ni mambo ambayo huenda yalikuwa ni personal sana, na ndio maana ameamua kuyasema kwamba experience ya Kajala mpaka kuwa meneja wa Harmonize ni jambo ambalo analifahamu vizuri na anafahamu vizuri kufanya zaidi kazi kama meneja. Na aliweza kusema pia kwamba aliwahi kuwa director, aliweza Ni kama sio kudirect, ni kuchora script nzima ya nyimbo ya Harmonize. Kwa mara ya kwanza tunakumbuka Harmonize wakati ametoka kwenye record label ya WCB aliachia nyimbo yake ya kwanza ambayo ilikuwa inafahamika kama Uno. So inasemekana kwamba Kajala ndo aliweza kuandika script nzima ya nyimbo hiyo. So sijui ndo Kajala na yeye ndo alisema kwamba H Baba inatakiwa aonekane kwenye hiyo video ili akate uno au vipi? Tuyaache hayo, au sio bana? Niambie kwenye sehemu ya comment kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea kwa sasa, kwa mambo makubwa zaidi ambayo Harmonize ameamua kuyatangaza baada tu ya kuonekana ni kama amekubaliwa na ni kama msamaha wake ambao alikuwa anauomba kupitia kwenye mitandao ya kijamii umekubalika. Harmonize kaomba msamaha na inaonekana kwa sasa Kajala naye ameanza kuyatumia maneno yale yale ambayo Harmonize alikuwa anayaongea kupitia ukurasa wake wa Instagram na page mbalimbali, lakini pia interviews mbalimbali ambazo Harmonize alikuwa anazifanya. Mara nyingi alikuwa anazungumza sana kwamba please take me back, unajua zile jamani nirudishe, nimechoka huku, hakuna wanawake kama wewe, wewe ndio unaonekana ni mrembo kuliko wengine, umewazidi zaidi. Niambie kwenye sehemu ya comment kuhusiana na hiki, lakini pia usisahau kusubscribe na kutufollow kwenye mitandao yote ya kijamii Facebook, Instagram, Twitter as Bongo TZ, Bongo Touch. I go by the name JS. Hivyo ndivyo ambavyo napatikana. Chao.
Unatakiwa ujue Kajala ndo mwanamke wa kwanza amerudisha Bongo Movie katika tamthilia. Ndo mtu wa kwanza, yeye ndo alimuibua Lamata. Unamjua dada Lamata? Kajala ndo alimuibua. Kajala ndo kampeleka misingi ya kuandika tamthilia. Kajala ndo karudisha tamthilia ya Bongo Movie Tanzania, ilikuwa imekufa. Kajala ndo aliibua vipaji vipya kina Alice Keller, kina nani dada mnene jua kali, unamuita nani wewe? Loveness. Kajala ndo amewaibua kupitia Lamata. Kajala alimshika Lamata, alimwambia njoo andika tamthilia nataka hivi. Kajala aliongoza vijana ambao chipukizi. Nani asemjua huyu Quick Rocka? Alikuwa anaimba. Lakini Kajala kamuingiza kwenye kuigizaji. Umeona sasa hivi anaimba? Umeona sasa hivi anaimba? Amekaa kwenye uigizaji. Kwa Kajala ana uwezo, ana IQ ambao anaweza kumtoa mtu sehemu moja kumpeleka sehemu nyingine. Quick Rocka alishapotea. Alishapotea kimziki. Alikuwa hajui, hajulikani. Alikuwa anaibeba Mbeya tu, lakini hakuna alichokuwa anaimba. Lakini Kajala akamwambia na kutengeneza kwenye tamthilia. Leo ni muigizaji mzuri wa tamthilia. Na mwenyewe amejidedicate kwenye tamthilia. Huyo nani alifanya hiyo kazi? Ni Kajala. Kajala ndio mtu wa kwanza alichora script ya Uno wakati nakwenda kushutiwa. Video bora ya muda wote Uno ambayo ameimba Harmonize. Nani asiyejua? Kwa hiyo Kajala anaingia pale anaenda ku add value. Ana utofauti na wanawake wengine, ana utofauti kichwani. Anakwenda kuchora njia Konde Gang kwenda kimataifa zaidi. Na ninakuhakikishia nampa Kajala miezi 6. Mtaona Konde Gang nyingine. Kwanza mtaona utofauti katika uingiaji wake mikataba, utofauti katika ulipaji, kutakuwa hakuna njaa. Yaani sio unaambiwa mlipe Mwijaku milioni 3 unampa milioni 1 au milioni 2, kutakuwa hakuna kitu kama hicho. Kwa sababu juzi nimeenda kuchukua hela tayari kuna cash pay.